Alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, kwa mara nyingine tena tupo hapa kwa ajili ya kukuhabarisha au kukufahamisha yale ambayo yanajiri katika dini yako ya Kiislamu ili uzidi kufaidika na dini yako. Na leo nina kiongozi wa Al Amnu TV pamoja na mwakilishi wa Amigo TV. Lengo kuu ni kuweza kuchambua kidogo tu mapokezi ambayo tuliweza kuyafanya kumpokea ndugu yetu Bwana Nishimwe Idrisa ambaye alikuwa anatoka Tanzania kutuwakilisha katika mashindano makubwa ya Qur'ani chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na kuweza kuchukua nafasi ya tano, nafasi ambayo ilitupatia thamani kabisa nchi ya Burundi au Waislamu kiujumla katika nchi yetu hii pendwa ya Burundi. Na mshia zangu, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibuni tena katika huu uchambuzi mchache tu ili tuweze kuangalia ni jinsi gani mapokezi ya ndugu yetu Bwana Nishimwe Idrisa yaliweza kutendeka katika siku ya jana ambapo tuliweza kumpokea. Ni Bwana Idrisa Nishimwe ameweza kutua katika uwanja wa ndege wa Melchior Ndadaye, uwanja wa kimataifa huyu hapa Burundi, lakini watu wachache waliweza kufika pale, hususan TV kama tatu hivyo au nne na baadhi ya familia yake. Jambo hili ambalo pengine halikuweza kupendeza katika jamii yetu, mnahisi ni nini ambacho kinasababisha kutothaminisha shujaa wetu huyu ambaye ameweza kutuwakilisha vema katika mashindano makubwa ya Qur'ani?
Naam, bismillah wa sallallahu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bwana ndugu yangu mtangazaji, kwanza tuwapongeze wale ambao tulioweza kufika kuwasili katika uwanja wa taifa wa ndege hapa nchini Burundi kwa ajili ya kumpokea shujaa wetu Idrisa Nishimwe aliyetuwakilisha vyema katika nchi ya Tanzania huko kwenye mashindano ya Qur'an. Nitoe pongezi kwa wale ambao tulioweza kuwasili kwa sababu tumetambua ni nani Idrisa, ni nini ambacho Idrisa kakibeba na ni nini ambacho Idrisa ametoka kufanya katika taifa la Tanzania huko. Tulipotambua haya mambo matatu, ikawa ni sababu ya sisi kusanyika kwenda kumpokea ndugu yetu Bwana Idrisa. Allah atulipe na walipe wale wote ambao kwanza waliweza kuwasili pale kwa ajili ya kumpokea ndugu yetu.
Amin.
Licha ya kuwa mapokezi yalikuwa madhaifu sana, mimi nilitarajia kuona hata uongozi wa Kiislamu pale, tarajia hata kuona zaidi ya Waislamu 200 300 pale, lakini ilikuwa kinyume na hivyo. Na nikatambua kuwa Waislamu wa Burundi au Waislamu wa taifa la Burundi tumeshindwa kuelewa nini ambacho Idrisa kabeba kichwani mwake na nini ambacho Idrisa alikwenda kufanya kule Tanzania. Hichi tumeshindwa kuelewa. Kwa hiyo wale ambao tulioelewa hichi ndio wale ambao tuliowasili pale kwa ajili ya kwenda kumpokea ndugu yetu Idrisa. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ilikuwepo hapa katika mapokezi ya Idrisa, watu kuto kuweza kuwasili kwa wingi katika uwanja wa ndege, walishindwa kutambua Idrisa kabeba nini na Idrisa ametoka kufanya nini katika taifa la Tanzania.
Ni kitu gani ambacho kinawafanya watu washindwe kutambua kile ambacho Idrisa kakibeba?
Ukizingatia sasa hivi watu wanazingatia sana dunia yao kuliko akhira yao, na imani ya kuwa ingelikuwa ni wachezaji wa taifa letu la Burundi wamekwenda hivi na imani wapo Botswana kama sijakosea, ingelikuwa wameshinda na wamerudi na ushindi hapa Burundi, tungelijaa pale na mangoma tukapiga. Lakini amekuwa ni ndugu yetu aliyehifadhi na aliyebeba kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imeshindwa kuwa hivyo kwa sababu tumethaminiisha sana dunia yetu kuliko akhira yetu, na hivyo hivyo kwa wale ambao hawakuweza kuhudhuria, huenda sababu kubwa ikawa ni hiyo.
Naam, kama ingelikuwa mashindano yale ambayo yaliandaliwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation wanataja mshindi wa kwanza hadi wa mwisho, na ikatokea Bwana Idrisa Nishimwe akachukua nafasi ya mwisho, mnadhani kama kungetokea maneno mengi ambayo angekuwa sio ya kupendeza?
Labda swali angejibu ndugu yangu ambaye anafuatilia comments za watu.
Kweli ingekuwepo lawama nyingi sana, kwa sababu baadhi ya watu wangesema ya kwamba aliyekwenda kuwakilisha nchi hafai, ila ya kwamba jinsi ulivyozungumza ya kwamba hawafahamu ni lengo gani lililombeba kule, hawafahamu ni kitu gani anacho alichokibeba Mwenyezi Mungu alimpa. Ndio maana ya kwamba laiti angetoka hiyo sehemu, hiyo nafasi, ingekuwa gumzo katika nchi yetu.
Na jamii zetu ukiangalia kwa sasa, pongezi huwa ni ndogo, lawama ndio nyingi. Kwa hiyo ilipokuwa nafasi ya kumpongeza Bwana Idrisa hatukupongeza, lakini ingelikuwa nafasi ya 21 alichukua na Bwana Idrisa tungemlaumu.
Bwana Nishimwe Idrisa kama ataliangalia hili au kama lile la jana limemgusa katika moyo, nyinyi mnaweza kuwa mnampa moyo gani ili baadaye tena akija kuwakilisha taifa Ajisikie kama kuna watu wako nyuma yake.
Bwana Idrisa kwanza ajue ya kuwa hata alipowasili katika taifa la Tanzania, tupo ambao tulikuwa tupo nyuma yake kwenye kumsapoti kurusha live musabaka uliofanyika. Na kama huenda sababu ya kurusha live baadhi yetu ilikuwa kwa sababu yuko ambaye wakilisha taifa letu, na taifa letu linatakiwa limuone yule ambaye naye wakilisha ilo taifa. Kwa hiyo Shamsuddin TV na Al Amnu TV ilikuwa ni miongoni mwa TV ambazo zimeruka live katika matangazo ya musabaka ule uliofanyika pale kwa Mkapa. Kitu ambacho atambue, asipate udhaifu baada ya kuwa mapokezi yalikuwa mafinyu. Tupo wadogo lakini tunaye. Nilipokuwa nikitangaza musabaka ule baada ya kuwa tulipata comment nyingi kwa watazamaji wa Al Amnu TV wakionyesha kuwa bwana Nishimwe Idrisa ni nafasi ya kwanza au ya pili au ya tatu. Na mimi kama mimi nilikuwa nasema sintozidi nafasi ya kwanza, bwana Nishimwe nafasi ya kwanza, lakini baada ya matangazo au baada ya matokeo kutoka kwa majaji ikaonyesha kuwa bwana Nishimwe ni nafasi ya tano. Nilimwambia ndugu yangu usihofu kuteremka katika uwanja wa taifa katika uwanja wa ndege wa taifa la Burundi, tutakupokea inshallah. Nafasi ile ibeba ni kubwa. Kwa hiyo asidhoofike na ule uchache wa watu, tupo wadogo ambao tupo naye sambamba.
Hii inawapa picha gani sisi kama Waislamu wa Burundi? Ukizingatia, ukipitia comment ambazo zipo katika ile video ya mapokezi ya Bwana Nishimwe Idrisa, kuna Watanzania wengi pale wamekuja kucomment. Kuna Mtanzania amesema hamkumtendea haki Bwana Nishimwe Idrisa. Laiti kama angelikuwa ni Mtanzania na akapata nafasi hiyo ya tano, basi tungelimpokea mpaka yeye angelishangaa na akalia kwa furaha ambayo tungelimuonesha. Ukilisikia hili neno ambalo sisi tumelikosa, unaona tufanye nini ili tufikie haya?
Naweza nikajibia hilo swali kwa mtazamo wangu, labda naye anaweza akafikisha.
Naam.
Kwa mtazamo wangu mimi nahisi swali hilo sana sana lielekee katika taasisi ya uongozi wa Uislamu nchini Burundi, kwa sababu kijana ambaye aliyekwenda kule kuwakilisha nchi ya Burundi ni Mburundi cha kwanza, pia kaliwakilisha vyema nchi ya Burundi, na isitoshe kaibeba maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nahisi ya kwamba ingekuwa jambo lizuri sana tungewacha zile tushma ima lawama ambazo zingefanya ya kwamba Idrisa angejihisi ya kwamba hana watu wale wanamsupport katika hii nchi ya Burundi.
Mimi nadhani bila shaka kusema watu tutoke katika hii nafasi ambayo katika hii picha ambayo iliyotokea, tunarudi kule kule ya kuwa turejea kutambua thamani Idrisa ni nani, Idrisa amewakilisha taifa gani na Idrisa ana nini. Tukiyajua haya basi hata isipokuwa kwa Idrisa, yeyote ambaye atakayekwenda kuwakilisha taifa letu katika misabaka mingine inshallah tutaelewa amebeba nini na tutaelewa umuhimu wa uwepo wetu sisi kwenda kumpokea
Na ni wengi tu tunatarajia wafike nafasi kubwa tena na zaidi ya Idris.
inshallah.
Tayari Burundi imekuwa sasa na TV nyingi za dini za Kiislamu, na tayari mambo mengi ya Kiislamu yamekuwa wazi katika jamii sasa, katika nchi yetu ya Burundi na nje ya Burundi. Ukiangalia Watanzania wamekuja pale wamecomment, manaki wameona yale ambayo yanajiri katika nchi yetu ya Burundi. Hatuoni aibu Warundi, Waislamu wa Burundi kufanya mambo kama haya alafu bado tukakuwa tungali nyuma.
Binafsi yangu mimi imenitia unyonge kwenye nafsi yangu baada ya kuona ile comment kutoka kwa raia wa Tanzania, aliyakuwa ile ilitakiwa kutoka kwa raia wa sisi Burundi. Kwa kushangaa mtu kama Idrisa aliyewakilisha vyema taifa alafu mapokezi yakawa ya vile, ilinihuzunisha sana na ikanionyesha kuwa bado tuko nyuma kwa kutambua thamani ya kitabu chake Allah na kutambua thamani wale ambao waliobeba kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Binafsi mimi hii imenipa huzuni, lakini sijakata tamaa. Ninacho chombo ambacho kinaweza kumpa nguvu Bwana Idrisa akaendelea kujiona kuwa na thamani hapa Burundi.
Kwa kumalizia, tuitafute dawa sasa. Tuitafute dawa, tunatibu vipi maradhi haya ya Waislamu kutovipatia vitu vyao thamani, ima kutoipatia dini yao thamani. Tunafanya nini sisi kama media kwanza? Tunafanya nini ili tuilete ile thamani hadi kila Muislamu pale ambapo atakuwepo nyumbani kwake, ofisini, wapi, awe anajua kuwa Uislamu hupo na anatakiwa kuheshimu na anatakiwa kuuthamini. Sisi kama media tunafanya nini?
Kwanza sisi kabla kama media kufanya jambo kama nafasi ya media, wanatakiwa wale ambao tupo kwa ajili yao watambue nafasi ya media. Nakusudia kuwa sisi ni media, lakini hakuna media bila wale wafuatiliaji wa zile media. Mimi nawalenga kwanza hawa wanaofuatilia hizi media, wao watambue kwanza nafasi ya hizi media katika maisha yao. Leo tunajitahidi media, alhamdulillah, zimekuwa nyingi Burundi, darsa, khutba, nasaha, nini nini. Je, we kama we ambaye unaifuatilia hii media ni miongoni mwa watu ambao wanatoa sapoti kwenye hii media, na kusudia kuwa miongoni mwa wafuatiliaji wa ile media na kuwa miongoni mwa wale ambao media ikiingiza jambo anakuwa makini kwenye kulifuatilia. Hii ni hatua ya kwanza kwa wale ambao wanaofuatilia hizi media, au nikikusudia mani jamii ya Kiislamu hapa nchini Burundi. Alafu sisi sasa media kama media tunatakiwa kuongeza juhudi zetu kwenye kuwafikishia habari wale ambao wanaotufuatilia sisi. Mfano, anaweza kaja mtu akatoa hoja kuwa mimi ujio wa Idrisa hukunifikia. Anaweza akasema hivyo licha ya kuwa tunajua ipo media ambayo ilijitahidi kuzagaza ujio wa Idrisa kabla ya kufika nchini, kuwa jamaa atawasili nchini, twende tukamsupport. Anaweza akaja mtu akasema hivyo, lakini sisi kama media kwa hapa, ili kuzidi kuiongoza jamii yetu, kuzidi kuielekeza vyema jamii yetu, ni kuongeza nguvu kwanza kufanya vile vitu ambavyo jamii inapenda. Yaani ninajua mimi nikitia hii mada kwenye channel yangu, jamii yangu ya Burundi itafuatilia, kwa sababu ni jamii ambayo inapenda mada hizi. Kwa hiyo hii ni nguvu ambayo inahitajika kwa media, na tuwe wepesi kuwafikishia habari mapema,
Mimi nahisi tu kiupande wa media tuweze kuzifanya kazi zetu kwa ikhlas. Maana ni wachache sana ambao wenye wanaweza kawa wanazihabarisha ama kuzitoa habari za kheri, na ikionekana kuwa tupo media wengi hapa nchini Burundi, lakini wachache ndio tuliweza kuwasili pale, na isitoshe sisi ndio tungekuwa kwanza. Afadhali watu wasingekuwepo, lakini media nchini Burundi zikawa nyingi kushinda watu, ilikuwa ni jambo zuri zaidi.
media zikawepo. Na hii imenisikitisha sana kuona kama media kubwa kubwa za kidini hapa Burundi hazikuweza kuwasili bila hata ya udhuru wowote.
Naam.
Binafsi mimi ilinisikitisha sana, lakini nikatambua kuwa labda huenda wenzetu wamebanwa na makazi.
Tumalize na swali ambalo pengine litakuwa lizito, lakini na imani mtaweza kulijibu inshallah. Bwana Idrisa alivyoondoka, Shamsuddin TV ilikuwepo. Ukitazama video pale unaona Bwana Idrisa aliondoka peke yake. Na Bwana Idrisa aliporejea katika nchi yetu ya Burundi, unaona pia tulikuwepo pale, Bwana Idrisa amerejea peke yake. Je, ilikuwa ni vema Idrisa kwenda peke yake na kurudi peke yake? Na kama kulikuwa wa kumsindikiza, nani angelimsindikiza?
Ukiangalia Bwana Idrisa kwenda alikwenda peke yake na kurudi amerudi peke yake.
Ndiyo.
Hata mimi nilikuwa nikifuatilia alipowasili kule nchini Tanzania alikuwepo peke yake pia, licha ya kuwa alikuwa na washiriki wengine.
Ndiyo.
Hatujajua utaratibu kwanza, hatukujua utaratibu wa uandalizi wa musabaka. Je, kulikuwepo na tiketi za wale ambao watakaowasindikiza washiriki? Hatujui, lakini mimi naona kuwa washiriki wengi walifika peke yao peke yao. Huenda ilikuwa hakuna huo utaratibu, lakini ilikuwa inastahiki Bwana Idrisa kwenda na yule ambaye atakayemsindikiza kule.
Na kawaida ingekuwa nani?
Mimi naishi angelikuwa ni mmoja kati ya viongozi wa Kiislamu, licha ya kuwa tungelipendeza sisi au tungependewa ya kuwa tungelinyanyua hata media yetu moja ikamsindikiza Bwana Idrisa, lakini kinyume na hivyo angelikwenda hata mmoja kati ya viongozi wa Kiislamu.
Hiyo ya media ipo katika mikakati ama ratiba za walioandaa msabaka. Nahisi au kama ingekuwa na fursa, wangeweza kutoa fursa ya kwamba tarehe fulani ima wakati fulani mwakilishi fulani kutoka nchi fulani anaweza kuja na media yake kama inakubaliwa, sijui fahamu.
Kukubaliwa isingeshindwa kukubaliwa, sababu ukiangalia media za Burundi Media za Burundi alhamdulillah, kwa asilimia ndogo zina uhusiano mzuri sana na media za Kiislamu nchini Tanzania, na hasa ukiangalia Kishki TV kuna mawasiliano mazuri, japo si makubwa, lakini mazuri yapo. Lau pangelikuwa pako fursa ya watu kwenda na media zao, bila shaka utaratibu ungeandaliwa, lakini kama kulikuwa hakuna hiyo fursa, basi hata kwa njia ya kuomba kuwa sisi media ya Burundi tunaomba kuja na ndugu yetu kuja kumsapoti huko, sidhani kuwa taasisi ya Al-Hikma Foundation ingelikataa hilo. Naam.
Na imani wale ambao watakuwa wanatufuatilia na wale ambao wanafuatilia hichi kipindi kidogo tu cha uchambuzi kuhusiana na mapokezi ambayo yalitokea siku ya jana kwa ndugu yetu Bwana Nishimwe Idrisa. Na imani Waislamu watajifunza na watajifunza zaidi kuheshimu na kuvipa thamani vitu vyao, hususan dini yao ya Kiislamu katika nchi yetu ya Burundi. Na tunatarajia insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, yoyote yule ambaye atarudia kuiwakilisha dini ya Kiislamu katika nchi ya Burundi, basi apewe sapoti iliyokuwa kubwa, sapoti ambayo itamfanya ajione fahari kabisa.
Inshallah. Ajione fahari.
Maana ni jambo la aibu, ni jambo la kusikitisha kuona Watanzania ndio ambao wanatukosoa sisi, wanatuambia ingelikuwa ni mtu wao basi wao wangelimpokea kinamna yake, kinamna ya kipekee kabisa, kiukubwa kabisa, ili naye afarijike, aone kuwa kumbe niliwakilisha dini ya Kiislamu, kumbe nimewakilisha dini yangu na Waislamu wapo nyuma yangu, jambo ambalo sisi katika nchi yetu ya Burundi kidogo tumeonekana bado hatujajua thamani ya vitu vyetu.
Dhaifu.
Na imani nyinyi ambao mmefika hapa, nyinyi ambao tumejadiliana kidogo kidogo hapa, tumepana mawili matatu, tunaenda kulifanyia kazi hili. Na pengine kwa kumalizia, ni wito gani mnaotoa kwa Waislamu na uongozi wa Waislamu katika nchi yetu ya Burundi, ili sote tuchukue njia ya pamoja, ili tuyafikie malengo kwa pamoja, tuone kama Uislamu wetu utachukua nafasi kubwa katika jamii, watu wataishi kidini zaidi. Ni wito gani ambao mtakuwa mnaotoa?
Ndugu yangu mtangazaji, kwanza kabla ya wito tujaribu kwanza tutathmini.
Naam.
Mimi kila nikikaa na najaribu kutathmini hali ambayo alipitia ndugu yetu Idrisa katika mashindano ya Qur'an.
Ni aibu
Najaribu kutathmini licha tukiacha mapokezi, yani nguvu ambazo amezitumia na juhudi ambazo amezitumia kusema ashindane na mpaka awasili hapa Burundi. Mimi nadhani wewe ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wanafuatilia musabaka live.
Ndio.
Jiulize swali sasa hapa.
Naam.
Zilikuja taifa 18 kwenye ule musabaka na jumla watu walikuwa watu 21 wameshindana katika yale mashindano.
Ndio. Naam.
Katika watu 21, hao watu 21 waliokuja, maana yake ni kila taifa limechagua kile kigogo ambacho kimemwona huyu ni kigogo wetu, akawakilishe taifa letu. Kabla ya kutoka hapa, kuna kitu kinaitwa tasfia, mchujo, wanakuwa wanafanya kumchagua ni nani ambaye atakuwa bora kwenye kuwakilisha taifa letu.
Ndio.
Hizi zote ni changamoto ambazo Idrisa amepitia. Ukianzia hapa kwenye mchujo, kuanza kufanya mazoezi, muraja wa kitabu chake mpaka aje kufikia kwenye mchujo na apate nafasi ya kuweza aje kufikia huko, na huko anakwenda kukutana na watu ambao wako vizuri zaidi yake.
Ndio.
Alafu bwana Idrisa anatoka mtu watano kwenye wale watu 21 ambao wapo vizuri kwenye mataifa yao.
mataifa yao
Na wakizingatia hata Idrisa alisema pale uwanja wa ndege, unakwenda kushindana na watu ambao wana visomo zaidi ya kimoja, alafu wewe una kisomo kimoja.
tofauti.
Hii ni changamoto ambayo Idrisa alikuwa nayo, lakini yeye kwa kujiamini kwake na kile kile kisomo chake kimoja akaazimia kuwa hapa mimi nitawakilisha taifa langu vyema.
Naam. Naam.
Hii ni changamoto alikuwa nayo kijana wetu. Sikitiko kubwa tuliowakilishwa sasa, tuliowakilishwa
Naam.
tumemwangusha.
Mimi nina imani wahusika watakiona kipindi hichi na watajitahidi kadri na uwezo, kadri na ufahamu ambao Mwenyezi Mungu amewajalia, watakosoa haya ambayo pengine sisi tunaona kuwa sio mambo ya kupendeza, sio mambo ya kuendelea katika jamii yetu ya Kiislamu.
Yaani ni jambo ambalo linatakiwa likome kabisa.
Ukizingatia Bwana Idrisa anaondoka hapa peke yake na anarudi peke yake, hakuna wa kumpokea. Ukiangalia
Yaani mimi ningependa kuuliza kidogo, tujiulize.
subhanallah, ni naam,
Yaani kwa hiyo pindi watakapokuwa mashindano yoyote Afrika ama nje ya Afrika, Tunaomba kama taasisi, ima swali la sisi media kujiuliza, ima tuulize taasisi ya nchi yetu ya Kiislamu ya Burundi, tuulize pindi wanapotaka kuchagua mwakilishi kutoka nchi ya Burundi, je, wanaweza wakaweka maazimio, ima wanaweza wakauliza ya kwamba tunaweza tukaagiza media yote itakayowakilisha pia nchi, yaani kusupport yule ambaye atakaye kwenda.
Maanake kusupport yule ambaye anakwenda kuwakilisha nchi.
Sijui hilo jambo pia mnalifikiria vipi?
Mi imani yangu inaniambia kuwa waliowakilisha wote nchi zao katika nchi ya Tanzania, imani yangu, sina uhakika, lakini imani yangu inaniambia kuwa wote walikuwa na watu ambao waliwasindikiza.
Kama tukiangalia Rwanda, kuna ambaye alimshindikiza yupo hata kwenye mapokezi ya Kishki TV.
Vipi Bwana IDRISSA, vipi sasa Bwana IDRISSA aondoke peke yake?
Na hili ni jambo la kuachia uongozi wa Kiislamu utekeleze hilo, lakini pia na sisi tuna fursa kama media, kipindi ambacho panatokea mashindano ya Qur'ani kama hayo, kwenda kuomba fursa mapema za kuwasili sehemu hiyo ili kuwakilisha wale, ili kuwasupport wale ambao waliokwenda kuwakilisha nchi yetu ya Burundi.
Wewe ulikuwa unafahamu kama Bwana IDRISSA ndio atatuwakilisha?
Sikuwa nafahamu.
Ulilifahamu hili
Ili
katika siku ngapi kabla ya mashindano
nilifahamu kwenye kabla mashindano kwa mwezi mmoja, nisiseme uongo.
ndio ulifahamu kama Bwana IDRISSA?
Kwa sababu tangazo lilianza kutoka Africa TV.
Kuwa katika matangazo.
Ndio.
Africa TV ilitoa tangazo la washiriki wote watakaoshiriki
Ndio. Na nani alitakiwa kutupatia sisi taarifa kama media za Burundi, Bwana IDRISSA ataliwakilisha taifa?
kama media.
Nani alitakiwa kutuambia?
Taarifa ilitaka kutoka katika uongozi wa Kiislamu.
Mimi nahisi yote narudi pale pale, kwa sababu ionyesha tu kwamba hawafahamu nini, yani hawaipi thamani media na hawaipi thamani kitabu chake Mwenyezi Mungu. Nahisi
Yaani hiyo ni jamii kwa ujumla, ni hatuzungumzie.
yani mimi nahisi ni hivyo tu, sababu laiti kama wangekuwa wanafahamu kuwa ili jambo lina ima media ina nguvu kiasi.
Na sisi hatulazimishi kuwa lazima hii ingelienda media. Mshiriki wetu angepata wa kumsindikiza tu basi. Hatulazimishi kuwa lazima ingelikuwa media.
Basi mi niwaombe tu wale ambao wanaandaa misabaka au wale ambao wanafanya michujo hili ili papatikane mwakilishi, wasisogelee media za Burundi. Mimi na imani wakitusogelea Al Amnu TV, Amigo TV, wakatuhabarisha tuna kadha wa kadha, mashindano ni hivi na hivi na fulani ndo atatuwakilisha, sisi hatuwezi kukosa kuitangazia jamii.
Na hata pia labda tuwakhabarishe wapenzi watazamaji wetu, na hata katika nchi yetu ya Burundi inshallah tuna musabaka kunako mwezi wa 5, licha ya kuwa hatujapata taarifa zake kwa urefu zaidi, na utasimamiwa na TV wenzetu ambayo ni An-Nusra TV. Kwa hiyo pia tujitahidi kwenye huu musabaka wetu wa Burundi iwe ni nafasi ya kwanza ya sisi kuanza kukitilia umuhimu kitabu chake Allah na kuwapa umuhimu wale ambao walihifadhi kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, na imani umefaidika mengi ambayo umeweza kuyasikia katika mjadala wetu huyu wa kuweza kuchambua kiasi tu mapokezi ya ndugu yetu Bwana Nishimwe IDRISSA. Tunamaliza kipindi chetu na kwa kuwaomba Waislamu wote ambao wanapatikana katika nchi ya Burundi, una jambo lako ambalo ni la Kiislamu, jambo la kidini, jambo ambalo haliendi kinyume na Uislamu wetu au yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha, sogelea TV zetu, tunaweka namba kila siku hapo chini. Sogelea, tutafute kwenye simu, tutakuitika insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ili tuifanye kazi ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, tusiwi na makando kando, itakuwa ni vizuri. Asante wewe ambaye uliendelea kutufuatilia Al Amnu TV pamoja na Amigo TV, tunashukuru sana na tunakuomba endelea kufuatilia TV zetu hizi ili uweze kufaidika na dini yako. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.